Mpya ambao tunaingia nao kwa mara ya kwanza tutaimba nyimbo za pamoja kwa pamoja. Ilikuwa kila mtu na wimbo wake, lakini this time tutaingia na wimbo wa pamoja ambao tutauimba huo throughout the match mpaka mechi ikiisha, na mwishoni pia kuna wimbo wa kumalizia. Kwa hiyo niwaombe mashabiki kila mmoja afanye mazoezi kwa wimbo huo, twende tukachagize, na tunaamini kabisa kwa maandalizi ambayo tumefanya, kwa dua ambazo tumeomba, ushindi upo.
Kocha Florent Ibenge anasema kwamba amekwisha fika hapa mara mbili na zote amepoteza akiwa na AS Vita. Safari hii hataki kufanya makosa. Hataki kufanya makosa kwa kuangalia kwamba ni mechi mbili tu ambazo Simba wanazo katika kombe la shirikisho, hii ya Berkane pamoja na Gendarmerie.
Yep.
Mazingira ya kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Bahati nzuri sizungumzi hivyo kama wewe ni mchezaji, hapana, lakini sehemu ya
Yeah.
Mipango.
administrators ama watawala wa klabu ya Simba. Simba kwa mshabiki wa Simba anayekusikiliza ni mechi ngumu, lakini matumaini hapo.
Yeah, na hili lazima tuliseme wazi, ni mechi ngumu sana tunakwenda kucheza. Kila shabiki wa Simba wakati anatoka nyumbani anakuja uwanjani lazima afahamu kwamba tunakwenda kucheza moja kati ya mechi ngumu, lakini ugumu huo usituondolee matumaini yetu ya kufanya vizuri. Kwa nini ni mechi ngumu? Kwa sababu unajua adui yako ni mafanikio yako. Mafanikio ambayo Simba ameyapata kwenye home ground yanawafanya watu wengine waje kwa tahadhari zaidi. Mbaya zaidi wana Florent Ibenge ambaye anafahamu Simba inakuwa nani anapokuwa kwa Benjamin Mkapa. Lakini hata wao RS Berkane kila wakiangalia uimara wa Simba kwenye michuano ya Kafu wanagundua kwamba home ground inakuwaga ni advantage kwa upande wao, kwa upande wetu. Kwa hiyo wanakuja wakiwa na tahadhari kubwa kwelikweli. Unajua tulimfunga Al Ahly hapa, lakini Al Ahly hakujua kama Simba ni wanakuwa mbogo wakiwa Benjamin Mkapa.
Wakiwa nyumbani.
Tulimfunga AS Vita hapa akiwa hafahamu kama Simba anabadilika akiwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Berkane anaangalia wale ambao walipoteana hapa kwa Benjamin Mkapa, yeye anaongeza umakini mkubwa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba nakwenda kucheza mechi ngumu, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba ugumu huo tunaupaka mlenda.
Unateleza.
Nateleza.